Mtazamaji, ni dhahiri kwamba serikali ya Kenya Kwanza inajikakamua kutafuta hela ili kumudu mzigo wa gharama ya maisha kupitia njia zozote zile. Sasa serikali hiyo inayoongozwa na chama cha UDA cha Rais William Samoei Ruto kupitia waziri wa elimu Ezekiel Machogu imesema haitaendelea kuvipa vyuo vikuu fedha. Swala hili limeibua hisia kali miongoni mwa washikadau wakiwemo viongozi wa UASU. Hiki ndicho kizungumkuti kinachomsubiria mwenyekiti wa kamati ya elimu kwenye seneti Joe Nyutu, ambaye pia ni seneta wa Murang'a. Leo Joe Nyutu tuko naye hapa kwenye studio yetu kwenye Kigoda Chako. Lakini kwanza tumsikie Machogu alisema nini alipokuwa kule eneo la Nyeri.
I'm going to move around each and every university in Kenya, because a number of our universities are faced with problems, particularly finance. You get them complaining about underfunding, and we are encouraging that they must generate their own revenue, because the exchequer as it is now is not going to be able to continue funding more, because in Kenya education takes 25.9%. So we have to find other ways of creating and generating revenue for universities, and they have to look at other revenue streams.
Joe, karibu sana kwenye Kigoda Chako siku ya leo.
Asante.
Kibarua ambacho uko nacho ni cha kuelezea Wakenya. Waziri alikuwa anasema nini?
Asante sana Bwana Muitiriri. Na nimemsikiliza kwa makini sana waziri wa elimu Mheshimiwa Machogu, na nilikuwa nataka kujua kama kweli alisema kwamba serikali haitafadhili kabisa vyuo vikuu, lakini kama nimemwelewa vizuri amesema kwamba ufadhili hatukutakuwa na ufadhili wa ziada. Vile nilivyoelewa matamshi yake, hakutokuwa na ufadhili wa ziada isipokuwa ule ambao umekuwepo. Na kwa hivyo nikasikia ni kwamba akiwarai ama akivirai vyuo vikuu kwamba kama wanataka hela zaidi basi wajue ni namna gani ya kuzalisha fedha.
Lakini Joe, matamshi haya hakusema leo au jana, amesema siku mbili zilizopita. Hajajitokeza waziwazi kusema sikusema kwamba ufadhili umekomeshwa. Nilisema hivi. Hajajitokeza kumaanisha kwamba kile ambacho alichokisema na kila mtu ameshika hivyo. Kile ambacho alikisema ni kwamba ufadhili umekomeshwa.
Naam, wakati mwingine inalingana na kama labda wadadisi tofauti wa maswala wanataka kuangalia jambo kwa namna gani. Lakini ni wazi kwamba amesema kwamba hataweza serikali kulingana na hali ya kifedha ambamo ama ambayo imo katika jamhuri yetu ni kwamba ufadhili wa ziada hawezi kupatikana. Lakini hata hivyo, wacha niseme kwamba ni vizuri kwamba tupate mwelekeo vizuri ikiwa kuna jambo ama ikiwa kuna maandishi yatolewe, yani almaarufu kama tuwe na circular ili tuweze kuelewa vizuri alimaanisha kukomesha ufadhili kwa kiwango gani. Manake yale ni matamshi tu ya katika vyombo vya habari.
Joe, hata ikiwa ni kusema kwamba hawataongeza mgao kwenye vyuo vikuu, hii ni kusema mahasla wengi ambao walipigia Kenya Kwanza kura hawatakuwa wakienda kwenye vyuo vikuu. Unajua hivyo?
Naam, nitaeleza. Unajua Bwana Muitiriri, katika chuo kikuu, masomo ya chuo kikuu ama katika vyuo vikuu, unajua ni serikali ina HELB maarufu kama Higher Education Loans Board na wale wanafunzi ambao ni mahustlers na ambao serikali hii imeamua kwamba itawainua ni kwamba wataendelea bado kufadhiliwa katika HELB, na ni kwamba mgao ukitolewa kwa vyuo vikuu sasa itakuwa na ile intano ama mambo ya kindani, vile pesa ambazo wamepata vile ni kama watapatia nani, ni nani hatapata. Na kwa hivyo nafikiria hili si jambo ambalo linakuja kuadhiri mahustlers. Ni jambo ambalo, na tunajua pia tunafaa tujue kama je, hizi hela ambazo hutumwa katika vyuo vikuu, je, hutumika namna gani? Je, huwa Hela hizi zinatumika kwa namna inayofaa, na sisemi kwamba ama simaanishi kwamba hawatumii vizuri, lakini si kusema kwamba hakuna, kama hakutakuwa na mgao wa ziada kwamba atakayeathiriwa ni hasla. Kama kuna hasla, najua kwamba serikali ina mikakati ya kuwasaidia. Unajua kuna bursaries hata katika shule za upili. Na kwa hivyo wale ambao katika jamii yetu, wale ambao wamefinyiliwa na hali ya mambo, bado wataendelea kupata usaidizi kwa namna zingine.
Unasema mahasla wasiogope, ufadhili upo njiani.
Ya, wasiogope kabisa, maanake hii ni serikali inayomuwaza kwa makini sana hasla.
Hasla. Lakini fedha hizi ambazo zinaliliwa na vyuo vikuu ni fedha ambazo wanasema kwa ujumla hawajakuwa wakizipokea vile ambavyo inastahili, kitu cha kwanza. Na vile vile fedha zenyewe ni chache sana, kwa hivyo hawawezi kumudu hata ya miundo msingi ambayo wanataka masomo kwa njia inayofaa. Wanasema kitita kinastahili kuongezewa.
Naam, na unajua jambo la kuongeza ama kutoongeza pesa ama kutoongezea pesa ni jambo ambalo litajadiliwa na washikadau tofauti tofauti. Ikiwa kwamba kuna jambo kama lile bado litakuja kwa seneti ili tuone kwamba kama katika bajeti ni jambo ambalo litawezekana katika ile budget process lionekane kama ni jambo linaloweza kuwekwa kwa bajeti kulingana na hela ambazo zinakadiriwa kupatikana na serikali labda katika mwaka unaokuja wa kiserikali. Na kwa hivyo si jambo ambalo tunaweza sisi hapa kusema tukamalizia. Machogu na wizara watatupeleka masuala yao katika bunge. Serikali, I mean, hiyo ni serikali sasa. Washikadau wengine nao pia wataleta masuala yao ama wataleta maoni yao, na jambo litajadiliwa na ni na hakika na bila shaka suluhu litapatikana.
Kwa maoni yako tu, je, unafikiria sababu Machogu anasema asilimia 25 ya bajeti ya Kenya inatumika katika masomo na Wizara ya Elimu.
Yes. Naam.
Unafikiria bajeti hiyo ni kubwa sana na inastahili kupunguzwa?
Sitaki kusema ni kubwa sana, na sidhani kama waziri amesema kwamba bajeti hiyo itapunguzwa. Amesema kwamba labda, mimi nilivyomuelewa ni kwamba bajeti hiyo itabakia pale pale. Si kubwa sana manake unajua kwamba elimu ndio msingi wa kila kitu. Kwamba katika kila kitu tunahitaji elimu, tunahitaji watoto wetu waendelee kusoma ili kwamba wawe ni watu ambao wamepanuka kimawazo, na ikiwa kwamba wataenda katika hata masuala mengine, wawe ni watu ambao elimu hupanua mawazo, elimu huleta nafasi nyingi katika maisha ya mtu, na kwa hivyo si pesa nyingi sana, ila jambo ambalo lina shida ni je, serikali ya Kenya Kwanza ambayo inatawala, je, itaweza ama inao uwezo wa kuongezea kitita hicho, ama kwanza kwa sasa tubakie pale katika asilimia 25, halafu baadaye hali ya uchumi ikiwa bora, basi ni jambo linaloweza kujadiliwa na labda mgao uongezewe.
Shikilia hapo mtazamaji. Mtetezi wa serikali ya Kenya Kwanza, seneta wa Murang'a, chama cha UDA, Joe Nyutu, tuko naye hapa kwenye studio, na kigoda chako siku ya leo ndiye anatupambia jioni ya leo. Tunachukua mapumziko mafupi, lakini tukirejea
We are investing in the next generation of tech dreamers. Together, we harness the power of innovation. The Family Group Foundation is the anchor sustainability body for the Family Bank Group.
Red Bull gives you wings.
New Sensodyne Repair and Protect with Deep Repair. It's a huge game changer for me. The science is pretty amazing because it really goes deep inside the tooth and repairs tooth sensitivity. I am a happy patient. I will be able to go back to the things that I enjoy eating the most. The science is there. It's going to improve the quality of my life in a big way. The new Sensodyne Repair and Protect with Deep Repair.
But I know that meat looks tender, but maybe not so much when your chest is burning. Remember what happened the last time? Hey, dude, you don't listen, man. Are you testing yourself? I tried looking out for you, bro. Hey, you see now, how's the heartburn? Look now, it's burning.
Do not hold back in any situation. Eno gets to work on the 6 symptoms of heartburn fast.
What? You do know you said all of that out loud, right?
If symptoms persist, seek medical advice.
On my dark marks, I've tried everything from A to Z, even vitamin C, but hardly any results. Nivea Lumina 630 works from day one with visible results in just 2 weeks and 71% dark marks reduction in 12. Join the 1 million women already using the #1 Lumina 630 from Nivea.
Sio kupenda kwangu, ni vile economy iko.
Ah, usijali. Wacha turekebishe.
Bei ya jana, si bei ya leo. Tunabambika na Jumia Black Friday. Nunua bidhaa yako leo, uletewe haraka upesio. Na kuna kitu tu kwa kila mtu, kuna ofa moto moto, ochako kipo tu, deal zimeivana
Uchumi ni hard, lakini Jumia tunakusort.
Na Kigoda Chako jioni ya leo tunaye Joe Nyutu ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya elimu katika bunge la Seneti na vile vile ni seneta wa Murang'a. Joe, tulikuwa tunazungumzia masuala ya elimu na sasa tuingilie masuala ya CBC. Kenya Kwanza kupitia Rais William Samoei Ruto alianza kampeni zake kwa kusema kwamba ataondoa CBC. Kidogo kidogo akasema CBC itaangaliwa upya. Kisha alipoingia uongozini sasa ameteua jopo kuangalia CBC. CBC Joe, ipo ama haipo?
CBC ipo, na ningetaka nikurekebishe kidogo. Mheshimiwa Rais William Ruto, sidhani kama kuna kanda yoyote inayoonyesha ama inayomwonyesha yeye akisema kwamba ataondoa CBC. Kama ninakumbuka vizuri, na nilikuwa sana sana katika kampeni hizo, mmoja wetu ambaye alikuwa na maoni hayo ni Moses Wetangula ambaye kwa sasa ni spika katika National Assembly ama katika bunge la kitaifa. William Ruto mwenyewe hajawahi kusema kwamba CBC haitakuwepo akichaguliwa. Hilo ni jambo la mwanzo. Pili, William Ruto ni kiongozi ambaye hufanya a lot of consultation, ama ni kiongozi ambaye hutaka kupata maoni, huzingatia sana maoni na hasa ya wanaohusika, hasa professionals ama wale ambao wana ujuzi katika nyanja yoyote ile. Na ndio sababu baada ya kusikiliza kilio, maanake kunacho kilio katika jamii, wazazi, walimu na washikadau tofauti wakisema kwamba CBC ni mfumo ambao labda haufai. Na ndio sababu basi Mheshimiwa Rais akaamua kwamba kilicho kizuri ni aunde jopo liende litembee katika nchi ya Kenya likichukua maoni ya wananchi, maoni ya washikadau, maoni ya professionals na maoni ya kila mtu, ili kwamba wapeleke ripoti kwake. Na William Ruto ninayemjua ni kwamba hatasema uzuri ama ubaya wa CBC mpaka wale walio na ujuzi katika swala hilo wampatie maoni yao.
Lakini Joe, hata tukisubiria jopo lenyewe, kuna wanafunzi wa darasa la 6 ambao wanastahili kuingia kwa junior secondary. Hawa wanafunzi wazazi hawajui iwapo CBC itaendelea vile ilivyo ama itabadilishwa. Hawa wazazi, wewe kama mwenyekiti wa kamati ya seneti kuhusu masuala ya elimu, utawaambiaje hawa wazazi wa darasa la 6 haswa?
Mimi ningetaka kuhakikisha wazazi kwamba swala la CBC linashughulikiwa na serikali na kwamba sidhani kama CBC itatemwa. Huenda kukafanywa marekebisho hapa na pale, lakini CBC kulingana na maoni yangu, haya si maoni ya serikali, ni maoni yangu mimi kama Joe Nyutu na kama mtu aliye na ujuzi kidogo kuhusu masuala ya elimu, haiwezi kutemwa. Kwa nini? Kwa maoni yangu, kwa sababu kuna watoto kama ulivyosema ambao wamekuwa katika mfumo huu kwa miaka 6 sasa. Huwezi ukawaambia kwamba sasa CBC 844 na wenyewe wametumia miaka 6 katika CBC.
Turudi 844.
Na kwa hivyo jambo ambalo linaweza kufanyika ni kwamba marekebisho hapa na pale, ukarabati unaweza kufanywa katika CBC, lakini kule kutemwa kabisa, kuondolewa mbali kwa CBC, hilo sioni likitimia. Na kwa hivyo niambie wazazi kwamba wajitayarishe Jambo ambalo siwezi kusema kwa hakika ni kama je, junior secondary itakuwa katika shule zetu za upili ama itakuwa katika shule za msingi.
Na hilo nilikuwa nikuulize, lakini unasema kwamba nitakuuliza hilo, unasema kwamba pengine kutakuwa na marekebisho kadha wa kadha.
Aha. Naam.
Marekebisho haya ni kama gani hivi ukiangalia
Marekebisho haya mimi nikifikiria ni kwamba kunaweza kuwa na marekebisho. Mwanzo, unajua maoni ambayo ama mpango uliopo kwa sasa ni kwamba CBC ama Junior Secondary School itakuwa katika shule zetu za upili. Kwa kimombo ni kwamba CBC will be domiciled in secondary schools. Kwa sasa huo ndio mpango uliopo.
maoni?
Lakini kuna wale ambao bado wanang'ang'ania na wanasema hawa watoto ni wachanga mno, huwezi kuwapeleka ukawachanganya na wale vijana wakubwa ambao wako form 4, age 18, 19, wengine wako 20. Hawa ni watoto wa umri wa miaka 10, miaka 11. Kwa hivyo jambo ambalo sasa halijaamuliwa vizuri ni ama marekebisho yanaweza kufanywa, huenda ikawa basi baada ya maoni kutolewa namna hii namna hii, nimesema namna hii namna hii kwa sababu hili jopo linalo muda wa miezi 6, na kwa hivyo ripoti yake itatolewa huenda hapo mwezi wa 3, ambapo sasa tayari mtihani wa CBC wa mwanzo utakuwa umefanywa na watoto wamejiunga na junior secondary school. Na kwa hivyo kitu ambacho kinaweza kubadilishwa kwa haraka sana ni labda ikubaliwe ama iamuliwe kwamba watoto hawa watapelekwa ama junior secondary itabaki katika primary schools. Lakini nalo ni swala lililo na shida, kwa sababu nao watoto pia wanataka waone kwamba wametoka katika shule hizo wameenda katika shule zingine. Na kwa hivyo bado mijadala inaendelea.
Pale katika bunge mtatumia vigezo vipi? Sababu ripoti itakuja bungeni.
Naam.
Mtatumia vigezo vipi kuangalia ni kipi ambacho kitatolewa, ni kipi ambacho kitabaki?
Naam. Hilo ni swali nzuri sana. Kama ulivyosema ni kwamba ripoti ikiandikwa itapelekewa Mheshimiwa Rais. Yeye ataangalia masuala ambayo yatakuwa yameibuka kutoka kwa ripoti hiyo. Maanake ripoti pia itatoa mapendekezo yake. Sasa yale mapendekezo mengi yake ama machache yatahusu fedha. Manake ukisikiliza ni kwamba ufadhili haujatosha katika mashule ili kuanza CBC. Na kwa hivyo kunayo masuala ambayo yatapelekwa kwa Wizara ya Fedha. Kuna masuala ambayo legal and policy framework, masuala hayo yatapelekwa labda kwa Wizara ya Elimu, ambayo labda tena serikali kupitia kwa mshauri wake mkuu wa kisheria, yani Attorney General ama mwanasheria mkuu wa serikali, anaweza kuunda mswada ambao utapelekwa bungeni. Ukisomwa mara ya kwanza ama first reading, utapelekwa sasa kwa kamati ya elimu. Sasa ikifika katika kamati ya elimu, kamati ya elimu itakuwa na muda wa siku 30 ili iende ichukue maoni tena kutoka kwa wananchi na washikadau wengine.
Mungu wangu. Hapa tuseme tusubirie 2024.
Sitaki tuvunje watu wetu moyo, lakini huu ndio mfumo, huu ndio utaratibu ule unatumika katika masuala ya kikatiba na masuala ya kibunge.
Ndio utaratibu.
Basi tukipata maoni ya wananchi, kama sasa kamati ya elimu ambayo nimejaliwa kuwa mwenyekiti katika seneti, tutakuja sasa tutoe mapendekezo yetu pia, halafu tutarudisha katika bunge katika first reading na tupigie kura.
Mpigie kura.
Ikipita basi tutapeleka tena kwa rais ili apige sahihi, iwe sasa ni sheria.
Isipopita miezi mingine zaidi, turejee debeni.
Isipopita too bad, too bad, itakuwa sasa tuanze upya.
Jo, ulisema hapo awali kwamba CBC kuna wale watoto ambao ni wachanga sana wamepelekwa katika sekondari wakiwa na umri mdogo sana.
Yeah.
Unafikiria serikali iliyopita ya Jubilee haikuwazia vyema mfumo wote wa CBC kuangazia hali kama hii, mtoto mchanga akapelekwa katika vijana ambao ni wakubwa?
Naam, sitaki kwa kijumla kusema kwamba serikali ya Jubilee haikufikiria kabisa kile ambacho, lakini naam, kile nafikiria tunafaa tufanye kama taifa, kama wazazi, Kama walimu na kama washikadau katika elimu ni tujue kwamba kuna maswala ambayo tunasema ni in-house.
Lakini unasema kwa umbali. Naam.
Kwa mfano, ikiwa uamuzi utatolewa kwamba watoto hawa wa junior secondary school grade 7 watakuwa ama junior secondary schools itakuwa katika shule za upili, walimu katika shule za upili wanaweza kufanya mikakati, kufanya mipango. Tunaweza kuwa ama walimu wanaweza kutenga madarasa tofauti, mabweni tofauti. Hawa watoto wanaweza kuvalia sare tofauti, halafu wanaweza kutumia uwanja wakati tofauti, si lazima uwanja tofauti, kwa sababu shule haziwezi kupata kwamba wapate viwanja tofauti kwa muda uliosalia.
Sare tofauti tofauti,
Lakini tunaweza kusema kawaida secondary schools ambako nimekuwa mwalimu kwa miaka kadhaa, mara nyingi shule nyingi utapata kwamba wanafunzi baada ya saa 10 huenda uwanjani siku ya Jumanne na Alhamisi.
wakati huu na huu,
Hilo linaweza kuendelea. Hawa nao wawe wakienda katika uwanja siku tuseme ya Jumatatu, ya Jumatano ama Jumatatu na Ijumaa.
mapema,
Tunasema tumewatengea siku tofauti.
siku tofauti. Breki wataenda wapi?
Tunaweza kuwa na breaks, ni mambo ya timetabling. Tunaweza kuwa na breaks wakati tofauti.
Naam,
Na tuweke mikakati katika shule kwamba wanafunzi wa mfumo sasa unaoenda kupita wasifike kabisa katika madarasa, katika mabweni ambayo yametengewa watoto. Na kwa hivyo ni jambo ambalo linawezekana. Nataka niambie Wakenya kwamba jambo hili linawezekana. Walimu katika shule za upili wanaweza kudhibiti hali, na kwa hivyo watu wasione kama, na tena wanafunzi wale wakubwa ama wale walio katika forms 1, 2, 3 and 4 wasionekane kama ni kwamba ni wanyama ambao hawezi kudhibitiwa. Hawa ni watu ambao wanaweza kudhibitiwa, ni watoto wetu, ni watoto ambao wanaishi katika shule kwa kufuata sheria na mitindo ya shule.
ni watoto wetu. Joe, awali umesema kwamba hutaki kuilaumu serikali ya Jubilee. Hata hivyo, wazazi wamekuwa wakilalamikia kwamba maoni yao hayakuchukuliwa. Vile vile KNUT imesema si mara moja ama mbili, wakasema kwamba hawakuhusishwa vilivyo katika kutoa taarifa kuhusu CBC. Bado unashikilia kwamba Jubilee ilifanya vyema kuangalia CBC?
La hasha, mimi sijasema kwamba Jubilee ilifanya vyema. Nilichosema ni kwamba tuko katika hali fulani ambamo ama ambayo tumewekwa ndani yake na serikali iliyopita. Sasa kilicho muhimu ni tufikirie, je, ni vipi tutasuluhisha shida ambayo tunajipata kwake. Tusibaki pale kwa kulaumu Jubilee tukakosa kutafuta suluhu. Na kwa hivyo ni kweli kuna mambo kadha wa kadha. Naamini kwamba wazazi walifaa pia waelezewe vizuri, kama kwa sababu ninapoketi hapa mimi ninavyoelewa CBC, ninaamini kwamba kuna Wakenya wengi sana, wazazi wengi sana, walimu wengi sana ambao hawajaelewa CBC kwa ukamilifu, na hasani kwa sababu waziri aliyetoka wa elimu Profesa George Magoha ni waziri ambaye, na hilo si jambo ambalo halijulikani, ni waziri ambaye hakutaka kusikiliza yeyote, hakutaka kusikiliza washikadau.
Kweli?
Ni waziri ambaye hata alikuwa anatusi maafisa wa elimu. Ni waziri ambaye rais aliondoka alifanya makosa makubwa. Manake huwezi kufanya a surgeon. Surgeon, yani mtu ambaye kazi yake yeye ni upasuaji wa wagonjwa, na unajua mgonjwa anapopasuliwa ni kwamba yeye hata hajijui, hajitambui, tayari amelala, ukamfanya ni waziri wa elimu. The greatest tragedy to have ever happened in the Kenyan education system was making George Magoha Minister for Education. Mtu ambaye hataki kusikia maoni ya yeyote, hataki kusikiliza, haambiliki, hasemezeki. Na ninataka kuamini kwamba waziri aliyeko kwa sasa yeye atakuwa ni mtu mwenye kusikiliza. Manake CBC, matatizo tuliyo nayo katika Wizara ya Elimu ni kwa kutokana hasa na waziri aliyetoka kukataa kusikiliza wale wanaohusika katika elimu.
Kwa nini unafikiria wenzako katika seneti au katika bunge la kitaifa hawakumtoa? Sababu huko bungeni hawakumtoa Waziri Magoha?
Wewe unajua Bwana Muitiriri, unajua hali ambayo ilikumba bunge lililopita. Kwamba ukisema tu kama ulikuwa kwa kamati unatolewa. Uamuzi ukitolewa mnaitwa katika ikulu, mnaambiwa, si kujadiliana, mnaambiwa mambo yako hivi, you toe the line, la sivyo toka uende. Na kwa hivyo wale hawangeweza kufanya chochote kuhusu huyu waziri. Lakini waziri na Mungu, mimi simlaumu, Mungu ampe amani, lakini amekosea taifa letu, amekosea nchi yetu, amekosea watoto wetu. Na jambo hilo tunataka kuomba kwamba yeyote atakayefanywa waziri katika wizara ya elimu ama katika wizara nyingine yoyote, tafadhali ni lazima usikilize wale ambao wana ujuzi katika sekta hiyo ambamo umejipata.
Sababu sitaki kuondoka na naambiwa tuko na dakika chache. Sitaki kuondoka kabla kukuuliza maswala ya Murang'a. Sasa wewe ni seneta.
Ndio.
Gavana ni rafiki yako na ni wa UDA. Unastahili kufanya kile tunasema katika seneti oversight.
Yes.
Utawezaje kusimamilia maswala ya Murang'a ikiwa gavana ni rafiki yako wa dhati? Tunajua ni rafiki yako wa dhati. Utawezaje kusimamilia maswala ya Murang'a ukiwa kwenye seneti?
Ningetaka, na jambo hilo ni jambo, swali hilo ni swali nzuri sana. Mimi nataka niseme kwamba gavana wa Murang'a, Mheshimiwa Irungu Kang'ata, tumepatana naye ama tumepata kujuana naye mwaka uliopita. Na kwa hivyo ni hatukujuana.
Hamjajuana hapo mbele
Na kwa hivyo ni rafiki yangu kwa kuwa kwamba ni kiongozi mwenzangu kikazi.
kikazi?
Sitaki kusema, ukisema rafiki wa dhati naona kidogo hapo tumekuwa na yeye katika kampeni, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mlikuwa na yeye kwenye kampeni siku zote, tulikuona mkiwa kwenye lori pamoja.
Na kama kuna mtu yeyote ambaye alifuatilia yale niliyokuwa nasema katika kampeni, katika uwepo wa gavana, mimi nilikuwa nasema kwamba gavana ako na kazi yake. Mimi kama Joe Nyutu seneta, nikichaguliwa kuwa seneta nitakuwa na kazi yangu. Na kwa hivyo ningetaka watu wetu waelewe kwamba seneta na gavana si maadui katika kaunti yoyote ama katika jimbo lolote, si Murang'a tu. Ila yeye ana kazi yake ambayo amepatiwa kikatiba kama gavana, na mimi ninayo kazi yangu ya kumpiga msasa, na hiyo ni kazi ambayo sijakoma kufanya. Na labda jambo hilo limekuwa na matatizo kwa sababu gavana amekuwa akifanya makosa, na ni rafiki yangu ndio, si wa dhati, lakini ni rafiki yangu kama kiongozi mwenzangu. Amekuwa yeye akiweka mabango katika mitandao akisema kwamba yeye anapoenda labda kuzindua mradi fulani, anasema kwamba tutakuwa pamoja naye na tutakuwa na mwakilishi wa kike Betty Maina pamoja na yeye. Na kwa hivyo watu ambapo mimi hata sijawahi, nilihudhuria moja tu pale Keno ambapo watoto walikuwa wanapatiwa basari.
Ambao mlipiga kampeni pamoja.
Lakini sasa yale mabango yamekuwa yakitoa taswira kama kwamba mimi na gavana uliosema kwamba ni marafiki wa dhati. Nataka nihakikishie watu wa Murang'a kwamba gavana akifanya jambo ambalo halifai kufanywa, Joe Nyutu atasema, na tena kwa sauti.
Shukran sana Joe Nyutu, mgeni wetu ndani ya Kigoda Chako jioni ya leo. Joe Nyutu ambaye ni seneta wa Murang'a na vile vile ni mwenyekiti kamati ya seneti kuhusu elimu ambaye ametupambia jioni ya leo. Kutoka kwangu Frederick Muitiriri na wote ambao wamefanikisha taarifa zetu na kipindi hiki, wazalishaji wote, shukran za dhati na mwelekezi wangu akiwa pale kwenye studio Diana. Asante sana na uwe na usiku mwanana. Taarifa zaidi mwendo.
This is N.